Nimekuwa shahidi wa mabaya, shahidi. Nimekuwa shahidi wa mauaji, shahidi. Nimekuwa shahidi wa vilio, shahidi. Nimekuwa shahidi wa uonevu, shahidi. Shahidi, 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 shahidi.
Jepa, nimekupa kazi alafu na umejikuta kiongozi. Yaani mimi nakupa kazi unajikuta kiongozi, unagawa kazi. Unaona alichokifanya ndugu zako? Unaona mazingira waliotengeneza ndugu zako? Nilikwambia kwamba Tonga bado hajawa na uzoefu na hizo kazi, inabidi uisimamie mwanzo mwisho. Unanielewa?
Sana sana.
Lakini dakika za mwisho mimi natoka, naacha maagizo, alafu na unatoka unaacha maagizo. Kwa mi simba na we simba, mi mwamba na we mwamba, si ndio? Haiwezekani nakupa kazi, unatoa kazi kwa vijana ikiwa unajua sio wazoefu. Sawa, si naelewana? Nilikwambia kwamba hii kazi simamia mwanzo mwisho. Tizama upuuzi na ujinga uliofanywa, si ndio? Wamefanya upumbavu. Yes, upumbavu ndio. Unajua kazi zetu zinahitaji umakini kiasi gani? Unajua kazi zetu zinahitaji experience. Tumia akili, akili bro. Umeshakuwa mtu mkubwa kwenye hizi kazi, umeshakuwa na uzoefu wa kutosha. Nakupa kazi, unagawa kazi. Mwisho wa siku anafanya uzembe wa kipuzi, mtu anashika simu anawarekodi, hamjitambui, hamjielewi, mmesimama tu. Kwenye ni watu wa aina gani? Mtu anarekodi simu mpaka anamaliza tukio zima, alafu kila siku anakimbia, eti unakuja kuniambia kwamba ameturekodi, amekimbia. Jinsia ya kike, mtoto wa kike. Sio kweli my brother, sio kweli, sio unaona, sio kweli. Mtoto wa kike, watoto wa kike wanarekodi simu hadi wanaondoka. Puzi. Yes, ni ujinga. Sasa basi, yote tisa, yote tisa kumi ni kwamba katika hao wanawake wawili waliowarekodi, Moja ni mke wangu. Si tunaelewana?
Mama amesababisha yote, umechelewa kurudi. Umechelewesha dawani, jamaa amefariki. Achana amesababisha haya yote.
Mwanangu.
Amesababisha haya. Yaani mjamaa amekufa.
Nasra mwanangu, pole. Nyamaza mwanangu.
Mama amesababisha haya yote, ulikwenda kaibu. Amechelewesha kidogo hadi mjomba amefariki.
Nasra mwanangu, Nasra, nisamehe mimi mama yako, nisamehe. Makosa ni yako najua. Basi, basi, basi Nasra, nyamaza mwanangu. Nyamaza, mjomba wako Nisamehe mimi mama yako. Lakini mimi sikutaka iwe hivi. Sikutaka itokee hivi Nasra. Nasra, nisamehe mimi. Najua ni makosa yangu mwanangu. Najua mimi ndo chanzo cha haya yote.
Mama.
Nayapenda maisha yangu, nayalinda maisha yangu, alafu nawathamini kama familia yangu. Unadhani kama mke wangu kaona tukio ningemfanya nini? Oa brother, nilizaliwa peke yangu bro. Mke wangu nimemuua, si tunaelewana? Mke wangu nimemuua, na alondoka na simu sio mke wangu, alondoka na simu ni yule mwingine. Nimeweza kumuua mke wangu kwa ajili ya kulinda mazingira yetu hapa kijijini. Wote wanatuheshimu, wote wananiheshimu mimi, wananichukulia kama mwanakijiji mwenye moyo, si unaelewa? Wananichukulia kama mwanakijiji kwamba ni moja kati yao, ila siko hivyo bro. Najali maisha yangu eh? Siangalii maisha ya mtu. Nahitaji ile simu Jepa, nahitaji ile simu. Sitodili na hawa, nadili na wewe. Kazi nilikupa wewe na ukakabidhi kazi. Si tunaelewana?
Bro, nadhani ninakuelewa sana na nimekuelewa pia. Mi nadhani hapa wote wanasikia. Sawa. Vijana wangu nilikuwa nawaamini sana, yaani tena kama tonga, sikujua kama nilifanya hii mistake. Nadhani upande wangu unanifahamu vizuri brother, sijawahi kukuangusha hata siku moja. Sasa basi, mimi nakuhakikisha kwamba naomba masaa 28, yaani kufikia kesho muda kama huu, kila kitu kitakuwa kipo tayari. Ile simu itakuja na nitakukabidhi mimi. Nasema hivi, kwa sasa sitafanya kosa wala sitamwagiza mtu yoyote, nitaenda mimi. Unanifahamu, ubongo wangu hauko vizuri, nikiamua jambo langu lazima likamilike. So nisingelipenda tufike mbali, mimi na wewe tunaheshimiana. Unanijua wewe ni familia, kama unavyonichukulia na mimi ndio ninavyokuchukulia. Alafu brother, usichokijua mimi nakukubali sana.
Sawa. Mimi nikutoe wasiwasi. Binti aliyekimbia na simu Tunamfahamu. Na hii kazi ipo mikononi mwetu. Tunafanya hiyo kazi, hiyo binti tunamleta hapa. Bosi, muda uliotupatia nahisi ni mwingi sana. Sisi tutafanya hiyo kazi kwa haraka sana na upesi.
Vijay, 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 amka rafiki yangu. Vijay, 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 Vijay. Vijay, Vijay, usiniache rafiki yangu. Vijay, Vijay, amka. Vijay, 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 Vijay. Mungu wangu, fanyeje mimi? Vijay, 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 mimi ndo nilikuomba uje unisaidie. Vijay, usiniache. Vijay, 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 amka rafiki yangu. Vijay, usiniache. Vijay, Vijay.
Nikiwa njiani nakutana na vikwazo vya kutisha, mauaji hadharani. E Mungu jalia kuniepusha na
Ina maana wale watu tuliowashuhudia wakifanya mauaji ndio itakuwa wamemuua rafiki yangu. Siwezi nikakubaliana na hiki kitu, maana wakati wanaua pale tuliwarekodi. Inanibidi nikatafute simu yangu, maana simu yangu itakuwa ina ushahidi wote, kwa sababu tuliwarekodi. Nikiupata ushahidi huo, basi na uwezo wa kuwashtaki na kifo cha rafiki yangu kikaweza kutendewa haki.
Nimekuwa shahidi wa mabaya, shahidi. Nimekuwa shahidi wa mauaji, shahidi. Nimekuwa shahidi wa vilio, shahidi. Nimekuwa shahidi wa uonevu, shahidi. Shahidi, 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 shahidi.
Ah, Omaya, mbona umerudi ghafla?
Dada, nimekuja natafuta simu yangu kwa sababu ile simu ndio ilirekodi tukio zima la wale wauaji.
Ndiyo.
Alafu nimerudi pale kwenye eneo la tukio, nimemkuta yule mwenzangu ameuawa, amepoteza maisha.
Ameuawa?
Eh, sasa ninachotaka kujua labda una simu unisaidie kuwasiliana.
Ah, hapana, simu sina, lakini kitu ambacho nitakifanya hapa kijijini kwetu huwa tunaenda kutumia pale hivi sentani kwenye duka la chaji, ndio huwa tunaenda kuomba simu pale. Labda nikuelekeze tuende hapo hapo ukaombe simu pale.
Mimi naomba unielekeze kwa sababu hiyo simu ni ya muhimu sana, ina ushahidi wote.
Basi poa, ukishaenda tu ukinyosha njia unaulizia tu kwenye kibanda wanapochaji simu watakuonyesha. Sawa Maya?
Asante dada.
Basi.
Shida mama shida, shida mama shida, shida mama shida, shida mama shida.
Ulipotoka tu kupeleka ile simu, ulivyoondoka hapa, wakaja watu hapa wakaingia ndani na kumnyonga dada Anita.
Dada samahani, unaweza kunisaidia simu ya mawasiliano? Kuna mtu nataka nimpigie.
500. Kama una shilingi 500 nakupa uwasiliane.
Sawa, naomba. Dada, samahani, hiyo simu hapo ni ya nani?
Kwa hiyo walipokuja waliacha wamesemaje?
Hakuna kitu zaidi walichohitaji, walihitaji simu yao tu. Alafu ile simu mliitoa wapi? Maana imeleta balaa kubwa, inasababisha hadi dadangu anakufa. Na ile simu ina nini ndani yake?
Eh? Nakuuliza wewe kaka, ina nini ndani yake?
Sisi hiyo simu tuliokota tu na tulikwambia tuko tuna chanja zetu kuni kule. Anita aliiona na kuniita, nikamwambia asimwambie mtu yoyote. Sasa sisi kosa langu sisi liko wapi hapo? Jamani.
Hiyo simu kaileta mteja.
Naweza nikaiona mara moja?
Eh, unaweza kuiona.
Saidia niione.